Wizara ya Madini imeanza utekelezaji wa maagizo mbalimbali yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli yenye lengo la kuboresha mchango wa sekta ya madini. Tanzania inatajwa kuwa ni moja kati ya nchi zenye uzalishaji mkubwa wa madini ya aina mbalimbali ikiwemo dhahabu pamoja na vito. Hata hivyo, imeonekana kuwa sehemu ya madini yanayozalishwa hapa nchini hutoroshwa na kuuzwa nje ya nchi bila kufuata taratibu zilizowekwa na serikali na hivyo kupelekea upotevu mkubwa wa mapato yanayotokana na sekta ya madini. Hayo yamesemwa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko wakati akitoa taarifa ya wizara hiyo kwenye mkutano wa uanzishwaji wa masoko ya madini uliohudhuriwa na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa Tanzania bara katika ukumbi wa Hazina jijini Dodoma. Aidha, mbali na marekebisho hayo ya sheria, tarehe 25 Februari mwaka 2018, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo aliunda kamati maalumu ya kuangalia namna bora ya kudhibiti utoroshwaji wa madini na uanzishwaji wa soko la madini. Katika taarifa ya kamati hiyo ilionekana kwa moja ya sababu kuu zinazosababisha utoroshwaji wa madini ni kukosekana kwa soko la uhakika kwa wazalishaji wa madini hapa nchini. Pamoja na taarifa hiyo, kwa nyakati tofauti, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akitoa maagizo ya kuanzishwa masoko hayo. Katika siku alizotoa maagizo hayo ni pamoja na siku alipokuwa akimwapisha waziri wa madini na siku alipofungua mkutano wa wachimbaji wadogo na wadau wa biashara ya madini uliofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2019, ambapo kwa mara nyingine alirudia kauli hiyo. Aidha, Waziri Biteko aliongeza kuwa ili kukabiliana na changamoto ya masoko ya madini, Wizara ya Madini iliunda kamati iliyojumuisha wajumbe kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wizara ya Madini, Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara, Benki Kuu ya Tanzania pamoja na Tume ya Madini. Aidha, kamati hiyo iliundwa ili kuandaa rasimu ya kanuni za kuanzishwa na kusimamia masoko ya madini nchini. Kamati ilianza kutekeleza majukumu yake mnamo tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2019, ambapo Waziri Biteko alikutana nayo pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Adelardus Kilangi. Kwa pamoja waliwaeleza wajumbe umuhimu wa kanuni za kuanzishwa na kusimamia masoko ya madini nchini. Aidha, Waziri Biteko aliongeza kuwa katika kikao hicho cha kamati nilisisitiza kufanya marejeo katika taarifa za kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, naibu waziri wa madini, na taarifa ya ziara ya mafunzo katika nchi za India na Falme za Kiarabu kuhusiana na uanzishwaji wa masoko ya bidhaa za madini pamoja na sheria za madini. Mafunzo hayo yalihusisha watendaji wa wizara na wataalamu wengine wa ndani ya serikali. Aidha, nilieleza mambo ya kuzingatia katika uundwaji wa rasimu hiyo kuwa ni umiliki wa madini, ukusanyaji wa kodi na tozo mbalimbali, upatikanaji wa mitaji ya wachimbaji wadogo wadogo na namna ya ushiriki wa wachimbaji wadogo wadogo katika masoko hayo. Vile vile nilisisitiza kuwa msingi wa kanuni hizi ni kifungu cha 27C kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya madini ya mwaka 2010. Katika kuandaa kanuni hizo, jina la kanuni linalopendekezwa ni The Mining, Mineral and Game House Regulation 2019. Rasimu ya kanuni ina sehemu kuu tano ambazo zitatekelezwa wakati wa kutoa mada hii. Waziri Biteko amewaomba wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, maafisa wa madini, wakazi wa mikoa na wadau kwa ujumla kufanya kazi kwa pamoja ili kutimiza ndoto za muda mrefu za wachimbaji wadogo, wafanyabiashara wa madini, wadau na Watanzania wote kwa ujumla. Ni hayo tu kwenye dakika chache. Usisahau kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye Instagram @JamvilaHabari, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ni JamviTV kwenye YouTube.